Baada ya jicho la wambea kuwafuma ndugu zetu wakiwa bampa tu bampa, wambea wameziangalia zile picha. Kweching, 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 kweching. Inasemekana lakini eti hili ni penzi jipya la mastaa, wote ni wanamuziki. Juzi kidimbwi full kubambiana.
Oi, inakuwaje?
Mbuzi asepoa Young Lunya shwari.
Shwari ni aje?
Ah, mzee baba ushaanza nimeona bwana juzi kidimbwi.
Halo.
Mbuzi asepoa anasema juzi kidimbwi ile na kuchungulia kwa mbali na ile pisi wakati unaondoka nayo.
Eh, inakuwaje? Na pesa gani?
Sinani mrithi wa Uwoya Abby Chams.
Ah, Soudy bwana, wewe yule. Wewe kila ukimwona mtu na demo unajua demo wake.
Kwa hiyo Abby Chams mko vipi?
Au unataka unigombanishe na mpenzi wangu mwanangu?
Kwa yule
Hamna. Mbona pale tulikuwa watu wengi tu, kwa nini umeniona mimi ndo demo wangu?
watu wanasema kama ile ulikaba sana hivi.
Hamna. Sababu labda nilienda naye mimi ndo maana.
Kuingia na kutoka pia. Ile pisi ya kwenda uongo.
Soudy. Ah. Soudy bwana yule mwache bwana. Acha kuongelea mambo hayo.
Sasa kwani wewe baada ya kuachana na Uwoya uko na nani?
Soudy, mi bwana mimi na drive hapa kuna sehemu naenda kula, kwa hiyo sio kanichanganya.
Au mmerudiana?
Sio kanichanganya hapa.
Au uko naye hapo Shemela?
Msubiri kwanza Soudy, baadaye mwanangu.
Sema Abby Chams inabidi jamani msimuingize mjini namna hiyo jamani.
Tutaongea baadaye Soudy. Sawa. Sasa mtu asitoke out na watu, mtu anakuwa bwana yake. Mtu akitoka out na mtu fulani bwana yake au demo wake. Sio hivyo bwana.
Ilikuwaje lakini mkaingia wote pale?
Kwa sababu ni mshikaji wangu kama mdogo wangu pia. Kwa hiyo hivyo. Sometimes tukitaka kutoka hivyo tunaweza tukatoka pamoja.
Kwao unatambulika kabisa official.
Oh. Yani pale unavyoniona nimekuja naye pale, mama yake ndo amenikabidhi nimekuja naye. Kwa hiyo huwezi toka na mtu bila wazazi wake kujua.
Yaani?
Ndio hivyo.
Unasema kwa sababu ya nini?
Nasema nimetoka naye pale unavyoona nimetoka naye, mama yake ndo amenikabidhi nitoke naye. Kwa hiyo hata bi mkubwa wake anajua kwamba nimetoka na mtoto, nimeenda naye ameenda ku have fun na mwisho wa siku amerudi nyumbani. Kwa hiyo iko hivyo. Hamna kitu kingine chochote ambacho labda unafikiria.
Usiku wa manane.
Kizungu tu alafu. Yaani unajua tatizo wenyewe mnachukulia vitu, yani watu wanachukulia vitu Kiswahili Kiswahili. Sometimes yani hiyo ni vitu vya Kinyamwezi vinatokeaga.
Usiku wa manane na mbuzi.
Watu mwanaume na mwanamke kwa marafiki sio kitu kibaya.
Bidada kaonekana usiku wa manane na mbuzi.
Sasa kwa sababu ni sehemu ya party na nini. Inatokea mara moja moja, sio mbaya. Mbona unaona naye hapo tu, mbona nilikuwa naye South Africa, tumetoka sana, tumekula sana bata. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kutoka naye.
Acha. Ile mpoenda kusaini na nani?
Wewe ndio hivyo nakwambia. Kwa hiyo ndio hivyo bwana Soudy. Basi poa bwana. Ujumbe ni kwamba sio demu wangu.
Wote mko Rockstar na Sony.
Yeah, mimi niko naye lebo moja. Hicho tu ndo kitu ambacho labda watu wajue. Mimi niko naye lebo moja, kwa hiyo ni msanii mwenzangu wa lebo moja. Kwa hiyo tunavotoka tunatoka kama watu ambao tunafanya kazi pamoja. Hakuna kitu kingine chochote. Yeah, kwa hiyo usitengeneze hiyo story kama iko hivyo.
Haya, tawanyika!
You heard?